Kuna rafiki yangu alikuwa na mchumba. Katika mazungumzo yao rafiki yangu alikuwa serious sana kiasi kwamba haruhusu utani katika mazungumzo baina yake na huyo mchumba. Mchumba akachoka akasema, kama hupendi utani wewe ni mtu aina gani? Sasa mimi naomba tuachane. Katika mazingira haya ya hawa watu wawili tunawasaidiaje?
Nadhani huyo mchumba alikuwa mwanamke, si ndio? Huyu rafiki yako ni mwanaume.
Ni mwanaume, ni mwanaume.
Wakati naweza nikamsupport alichokifanya, kwa sababu kama kwenye uchumba tayari mmeshaanza na ugumu namna hii, sijui mkiwa ndani ya ndoa itakuwaje. Ina maana hiyo itakuwa ni mute mute, yani kwa sababu kama hamwezi kutaniana, hiyo ni shida kabisa. Kwa hiyo nina
Sasa umesema una support, unamsupport yupi ile alisema tuachane ama waachane kabisa? Sasa
kabisa, yani yule mwanamke aliyesema, huyo binti aliyesema kwamba mimi naona tuachane, kwa sababu ina maana hamna mazingira yanayotengenezwa ya wao kuwa na maongezi.
waachane. Sasa ana huyu mchumba anasema tuachane na kaachana, lakini huyu mtu bado atabaki kuwa serious vile vile. Huoni kama kuna hatari ya mtu kubaki single maisha yake yote?
Atajifunza kama
Sasa kwa nini huyu aliye naye asimfundishe atoke kule kwenye kuwa serious awe kama vile ambavyo anataka na amwache? Nani ambaye atakuja atamfanya ajifunze?
mi nadhani mpaka yule binti ameamua kusema tuachane, amejitahidi awezavyo kumbadilisha, lakini habadiliki. Kwa hiyo akagundua tu haya maisha haya yataboa, yataboa. Yaani kwenye uchumba kama hali inakuwa hivyo, kwenye ndoa itakuwa hatari zaidi. Unajua tunasema kwamba ndoa ni shule, si ndio? Ndoa ni shule, na kama ni shule, ina maana kule kwenye ndoa kuna vitu vingi sana vya kusuguana mpaka mkae sawa. Sasa kama kwenye uchumba ambako mnatakiwa mfurahiane na kila mtu awe na shauku ya kuingia kwenye hiyo ndoa, mmeshindwa kuhimili hizo tofauti, mkiingia kule kwenye ndoa ambako mnatakiwa sasa msuguane mpaka mkae sawa, kutakuwa na kazi kubwa sana.
Mise, naomba upokee kipaza sauti hapa. Mise, wewe sitaki ujibu kama alivyojibuana. Mimi nataka tumsaidie rafiki yangu sasa hivi anakutazama.
Oya
Tumsaidie huyu ambaye yeye anataka kuwa serious muda wote na hataki utani na ameachika kwa sababu ya kutokupenda utani. Hebu msaidie.
rafiki, naomba tuonane. Namba moja, popote ulipo tuonane, tutaongea.
Naam.
Lakini cha muhimu sana, elewa kwamba maisha, wanasema maisha ni mafupi. Mimi siku hizi ndo naelewa hilo somo vizuri kwamba maisha ni mafupi, kwa sababu naenda 53 sasa. Unaona mvi kichwani eh?
Hongera. Umekula kula chumvi.
Nikiangalia hapa tumekaa na huyu mama miaka 25. Sisi ndio tumesimamia ndoa ya Ana. Akitamka miaka 20 tunaona kama he ha.
Hongera.
Alafu tukiangalia watoto walikofika tunaona he. Alafu tukiangalia kwenye ukoo wazee wote wameondoka, sisi ndio tunaanza kuwa wazee. Kwa hiyo maana hamna tena muda wa kuenjoy. Ukipiga hizo hesabu
Mambo magumu.
unaona sasa ni muda wa kuenjoy ni huu. Kwa hiyo naweza mimi kwa mfano rafiki, ninachokifanya ni hivi. Natengeneza comedy za kutosha mimi na Margaret. Yaani nihakikisha kwamba amecheka na anapenda kucheka. Yaani kwa mfano kuna wakati anaweza akalala usingizi, akakoroma, mimi nikamrekodi. Alafu namngojea amenuna. Namweshia kwenye system kubwa kama hii. Sasa hajui ni nini, alafu namuonesha video naambia, kuna mahali nilikuwa bana. Sasa akijiona ni yeye anacheka hadi yani anachekaga tu. Nimeshamuonyesha mara zaidi ya mara 10 lakini anacheka tu. Sasa naweza nikampigia simu nikiwa Ulaya, nikiwa huko mbali. Ikiita tu namwekea anakoroma. Anacheka tu. Yani you know what, let me tell you. Asipotabasamu hawezi kuwa jinsi alivyo. Asipocheka hawezi kuwa jinsi alivyo.
Nimeenda, kuna mahali nafika nakutana na watu wasichana ama wadada au wakina mama ambao ni umri wake. Sasa yeye anakwenda 48.
Nimeshafika, so naenda.
Kwa hiyo Mise hujui umri wa Margaret.
Mimi namuona 16. Sasa nachotaka kusema ni kwamba akikaa na marafiki zake ambao ni umri mmoja. Sasa brother, sijui una umri gani, lakini ukiendelea kuwa serious utakuwa kama mimi. You look 50 while you are 20. Kwa hiyo kimsingi unatakiwa utengeneze mazingira ya kutabasamu. Tafuta hata comedy la huko tu mwekee. Kama hii ya kwenu haiwatoshi. Lakini kuna namna ambavyo I have, yani I'm obliged to create that atmosphere. Kwamba lazima nitengeneze mazingira ya kuchekesha, acheke. Vinginevyo itakuwa ngumu kwangu.